Miaka 5 iliyopita siku kama ya jana tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2016 ndio siku ambayo Nillan alizaliwa. Nillan ni mtoto wa pili wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mtoto wa kwanza kabisa wa kiume wa Diamond Platnumz. Wa kwanza alikuwa Tiffah, akafuata Nillan na akafuata Dylan na sasa hivi ana Nasib. Hivyo Diamond Platnumz katika orodha ya watoto ana watoto wanne, lakini kwa Zari yule ni mtoto wa mwisho kabisa, anaitwa Nillan na ni mtoto wa tano wa Zari the Boss Lady. Of course jana tumeshuhudia mambo mbalimbali ambayo Zari the Boss Lady ameyafanya kwa ajili ya mtoto wake moja kwa moja kupitia Instagram, akielezea namna gani ambavyo anampenda Nillan na kumthamini na kumjali siku zote. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari aliweza kuposti picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha Nillan akiwa na furaha kabisa akipiga na familia nzima, na kuna nyingine akipiga na Zari peke yake. Zari alielezea namna gani ambavyo anampenda Nillan, namna gani ambavyo Nillan amebadili maisha yake. Lakini pia familia ya Diamond Platnumz iliona isiwe kesi na yenyewe ikaanza kuposti picha mbalimbali ikimuishi Nillan happy birthday. Na mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni Uncle Shamte. Kama ambavyo unajua Uncle Shamte alivyo karibu kabisa na Zari the Boss Lady. Uncle Shamte alimposti Nillan, aliposti video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz kipindi kile amemsindikiza Zari Airport pamoja na familia yake wakiwa Tanzania wanaelekea South Africa. Ukiachana na Uncle Shamte, mwingine aliyefuata ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Mama wa Diamond Platnumz aliposti picha mbalimbali za Nillan akimuishi happy birthday. Lakini mawazo yetu yote wa Tanzania pamoja na watu mbalimbali wakawa wanasubiri kuona baba mzazi wa Nillan ataposti nini. Baba mzazi wa Nillan ni Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ndiye ambaye alisubiriwa sana siku ya jana kuona kwamba ataposti nini kumuwish mtoto wake wa kwanza wa kiume happy birthday. Of course, nikurudishe nyuma kidogo, kama unakumbuka vizuri, birthday ya Nillan ikitimiza mwaka mmoja, mwaka 2017 ilikuwa ni moja kati ya birthday kubwa kabisa kuwahi kutokea katika familia ya Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond Platnumz aliondoka Tanzania akiwa na crew nzima ya Wasafi, Queen Dareen na watu wote wakina Mzee Yobo, wote wakaenda mpaka nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Hiyo ilikuwa ni Disemba mwaka 2017. Wote familia nzima ya Diamond Platnumz ilienda South Africa kwa ajili ya kushare na kufurahi kabisa, wote wakiwa pamoja. Uncle Shamte alikuwepo, Mama Diamond Platnumz alikuwepo, na hizi hapo ni baadhi ya picha ambazo zinaonyesha kipindi kile ambapo familia nzima Diamond Platnumz ilitoka Dar es Salaam kuelekea mpaka South Africa kwa ajili tu ya kusherehekea birthday. Hii ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa sababu haiji kusahaulika, na Diamond Platnumz alifunguka. Alisema kwamba mwanzoni alikuwa na mawenge sana kwamba Nillan ni mtoto wake wa damu, hivyo ilibidi apime DNA na kuhakikisha kwamba kweli Nillan ni mtoto wake wa damu, na ndipo sherehe iendelee kufanyika. Lakini this time Diamond Platnumz mwaka huu 2021 amefanya kitu ambacho kiukweli kabisa kimeshangaza kila mmoja, na watu wanauliza huenda kweli Nillan anaweza akawa sio mtoto wa Diamond Platnumz, kutokana na maneno mengi sana ambayo huwa yanaongelewa kila kukicha. Watu wengi wanasema kwamba Nillan ni mtoto wa Ivan na vitu kama hivyo. Sasa mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaposti neno lolote wala hajafanya kitu chochote kwa ajili ya kumuwishi mtoto wake happy birthday. Tumeona watu wengi wamemuishi, lakini when it comes to Diamond Platnumz hajamuishi chochote mtoto wake, lakini aliendelea kuposti vitu mbalimbali kupitia Instagram yake, Insta story. Cha kushangaza zaidi, hakuposti chochote wala hajaandika neno lolote kuhusiana na mtoto wake huyo Nillan. Of course kupitia ukurasa wa Instagram tumeona Team Zari wengi sana walikuwa wanasubiri kuona kwamba Diamond Platnumz ataongea nini na vitu kama hivyo, lakini ndo hivyo, Diamond Platnumz ndani ya masaa 24 yote hajaweza kuposti lolote wala hajaweza kuandika lolote kuhusiana na mtoto wake huyo wa kiume. Kuna jambo ambalo limetushangaza sana. Mara nyingi sana ikiwa ni siku ya birthday ya Tiffah, Diamond Platnumz anakuwa anawahi sana kumposti saa 4 tu, anakuwa saa 6 usiku ile anakuwa tayari Amemposti Tiffah na amemwandikia maneno mazuri kabisa usiku ule ule. Lakini last time ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Tanasha Donna, Diamond Platnumz alimposti Naseeb Junior na akaelezea namna gani ambavyo anampenda kupitia akaunti yake ya Instagram alimposti. Lakini cha kushangaza zaidi, Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa hajamposti mtoto wake huyo ambaye alipata na Zari the Boss Lady. Watu wanasema kuna nini ambacho kinaendelea, au Diamond Platnumz anajaribu kutuambia kwamba huenda yule si mtoto wake, kwa nini asimposti? Lakini kama sio mtoto wake, kwa nini wanafamilia wengine wamejitokeza na kumposti? Hili ni swali, hili ni jambo ambalo bado watu wengi sana tunajiuliza kutokana na hiyo issue nzima ambayo Diamond Platnumz ameifanya siku ya leo. Hapo chini ni kuombe sana uweze kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima iliyotokea siku ya leo. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Ni muhimu sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.